So fresh bro.
Wewe.
Uko hapo naangalia tu, yani mimi nafanyiwa hivi.
Kaza, wewe ni mtoto wa kiume bwana. Kaza.
Lakini ni mpenzi wangu. Wewe
Mimi mpenzi wako wewe vipi? Wewe koma, mimi sio mpenzi wako mimi. Siwezi tembea na mwanaume ambaye sijitetea mimi. Pishe huko mimi.
Roda.
Ovyo kabisa.
Umerudi?
Ndio nimerudi. Ila nahisi njaa kweli.
Kakaangu, nilijua tu utarudi na njaa. Kwani ulikotoka huko hujakula?
Yaani dadangu ungejua hata ungenionea huruma.
Njaa hizo zinakusumbua kakaangu. Maana sasa nakuona umenywea na ukiwa umeshiba na kwako umechangamka kweli.
Kumbe unaona eh?
Ndio.
Alafu bado hujapika huko?
Nishapika na mapema. Maana nilijua utakuja na njaa. Sasa unaweza ingia huko ndani upakue chakula ule.
Asante sana dadangu. Maana napenda sana unavyonijali.
Nisipokujali wewe nitajali nani mwingine?
Basi sawa. Acha mimi niingie ndani basi.
Fresh.
Wanangu, sasa nataka tupigeni madili makubwa makubwa. Kila mtaani, kila mtu mtaani watuogope. Ajue sisi kina nani.
Kitengo 48.
Ndio, wanatakiwa waelewe sisi ni akina nani. Si ndo kusema huu mtaa, wanafaa tuheshimu.
Yaani ile group. Si ndo kutisha.
Na mwenye ataanzisha kikosi chake tunakimaliza.
Yaani hapo umesema kiongozi. Wanatakiwa wajue na wenye hawajui kodi yetu 48 kitengo cheki na mtu.
Wazi.
Tu akianguka na sisi tunapita naye.
Wazi, hiyo kodi ndio ya muhimu. Mmesema ni kitengo 48.
48.
Mtu akituletea nyao tunamuua.
Mbona umechelewa?
Kwanza kula hii.
Umetoa?
Nimenunua.
Lakini tamu.
Ah, ni tamu sana. Alafu unajua matunda ya muhimu sana katika mwili wa binadamu. Maana unafanya afya yako imarika.
Hapo sawa. Ndio sasa unajua shida ni pesa.
Ni pesa. Lakini sasa si lazima mtu akule matunda mengi sana. Limoja tu kama hili linatosha.
Ni tamu. Unajua tatizo kwetu? Ndio pesa. Alafu unajua mtu mpaka ana pesa anakula vitu kama hivi, vitamu vitamu.
Hivyo. Chungwa ama ndizi ya 10 tu. Kwani unaweza kubali ati afya yako ende vibaya kwa ajili ya 10 tu peke yake?
Bwana.
Sasa.
Sawa. Tuendelee na kazi yetu.
Sawa. Lakini jifunze kujali mwili wako sana. Maana afya ndio muhimu kuliko hata pesa.
Sawa, nimekuelewa brother.
Tufanye kazi.
Mkuu, sisi tunakubaliana na wewe. Na mtu akikutisha tunamalizana na wewe.
Lakini mnafaa mkuwe makini. Mkifanya uhalifu, sitaki mtu yoyote aingie jela. Fanyeni uhalifu kwa umakini na msiogope yoyote. Sawa? Nitasapotiana na nyinyi.
Hivi kwanza mkuu, umefikia wapi na mambo yako ya kimapenzi mapenzi na yule demu?
Yule demu jana nimekutana naye, nimeongea naye, nimemtupia mistari yangu yote, lakini wapi, amekataa katakata.
Nilikwambia achana mambo ya mapenzi. Mapenzi ya kazi yako vitu viwili tofauti. Achana mambo ya mapenzi. Shika kazi wewe. Wewe unasema tu siyeyushe wakati wewe mwenyewe unayeyusha wewe.
Lakini Roda, wewe ni kwa sababu hujui mapenzi ni nini. Yaani mapenzi kila mtu anakuwaga mdhaifu. Wewe ukipenda, mtu amependa. So mimi serious nampenda ule msichana.
Sio kwamba sijui mapenzi mkuu. Mimi mapenzi nayajua, ila siyafukuzii sana. Mimi sijakuwa bwege wa mapenzi.
Lakini naona ameleta mbwembwe sana. Itabidi nimfundishe. Atajua mimi ndo Diamond wa huu mtaa. Mko tayari kusapotiana mimi?
Fanya kitu sasa, sio kuongea. Fanya
Ndio mkuu.
Mko tayari kusapotiana mimi?
kitu wewe.
Ndio mkuu.
Na mtu yoyote akituchezea, sasa hakuna kumweka. Hakuna kumbembeleza. Tunampoteza dakika yoyote ile. Sawa?
Sawa mkuu.
Hapo fresh.
Sawa watu wangu.
Hapo fresh.
Sawa kiongozi.
Kazi kwa wingi. Tufanye kazi.
Kweli nimejua kwenye hii dunia kuna watu wana roho katili kabisa.
Kwani kuna shida?
Hebu imagine nilikutana na wale ile kikosi cha wale wahuni.
Kile kikosi cha kina Diamond.
Eh, man. Walinibia simu yangu, wakanibia viatu, sweta. Iliniuma sana. Alafu basi yule demu alikuwa hapo na hata kunitetema.
We? Mimi nilikwambia kabisa. Yule dem si tabia yako kabisa.
Lakini tatizo ni hii, mi bado nampenda, siwezi kumwacha.
Sasa kitu cha kwanza, wewe utapendaje muone? Alafu yaani unapigwa yeye kwa hapa anakuangalia. Umeibiwa kila kitu, yeye anakuangalia tu. Na isitoshe, yule ni muone. Wewe ni mtu wa kawaida. Si utafute hata msichana mwingine tu wa kawaida umfuate.
Mimi natafuta mwanamke ambaye atakuwa bora kwangu. Na imani Roda akibadilika, atakuwa mwanamke bora sana.
Yule si type yako kabisa. Na hata mwendani. Ungejaribu tu kutafuta mwingine.
Kaka, mi siogopi chochote kitachonikuta wala siogopi nini. Bora yangu tu mimi nitetee mapenzi yangu. Niko ready kupigana kwa sababu ya mapenzi.
Wewe kama hutanisikiliza ni sawa. Wewe endelea tu kumfuata. Lakini ipo siku. Ipo siku utakumbuka maneno yangu. You miss yule dem, mimi sioni kama type yako kabisa.
Atanikubali kaka, na atakuja kuwa mwanamke bora sana. Nampenda bado.
Ila sawa. Wewe endelea tu kupenda muone. Ila wenzake wakijua tu kakangu umekufa.
Umeniita hapa na nimekubali wito wako. Kwa hiyo naomba uongee haraka haraka, nataka kwenda.
Jeni, kwanza asante sana kwa kukubali wito wangu. Naomba tu nisikilize chenye nitakwambia.
Nakusikiliza.
Jeni, wazo langu liko pale pale kuwa mimi nakupenda. Na nimefanya hivi ili wale wenzangu wasije wakajua chochote. Naomba tu nisikilize.
Nakusikiliza. Acha kuzunguka sana. Ongea, nenda kwenye pointi bana. Unaniharibia muda.
Jeni, mimi niko radhi kufanya chochote kwa sababu yako. Kwa sababu moyo wangu tayari uko kwako na siwezi penda mtu yoyote Jeni.
Mbona unataka kuwa hivyo sasa? Sitaki unifanyie chenye ulinifanyia juzi. Ulinidhalilisha mbele ya wenzangu, na hiyo sikupenda kabisa, sikufurahia.
Hivi wewe unajikuta nani hasa? Acha unasema nilikudhalilisha mbele hao wauni wenzio. Sasa hivi unaona mwaka huu nitakudhalilisha dunia nzima. Unanisikia we bwege? Usinizoe vibaya. Sikupendi na sitawahi kukupenda. Kwanza ukaweza jua vile nakuchukia wewe, unaweza jichukia hata wewe mwenyewe. Fala sana.
Jeni. Jeni. Yaani huyu demu anataka, yaani huyu demu ananidhalilisha hivi. Nitadili na yeye. Ndo atajua mimi ni nani. Mimi ni Diamond.
Samani kaka, nakuomba mara moja. Mambo?
Poa.
Samani, mwenzako naitwa Jennifer. Sijui unaitwa nani vile?
Naitwa David.
Wow, naitwa David. Jina nzuri. Kaka, kuna jambo ningependa kukuuliza.
Jambo gani?
Sijui yule mwenzako pale anaitwa nani?
Wewe umeniuliza hivyo. Ama kupitia huko kumuongelesha?
Hapana. Si unajua sisi ni binadamu. Nimeulizia tu maana hata tunaweza pishana popote tukasaidiana mahali.
Ni kweli? Yule anaitwa Master.
Oh wow, anaitwa Master.
Yeah.
Asante, nilitaka tu kujua hivyo.
Sawa.
Kwa heri.
Master.
Ngoja. Yule mrembo ni nani? Na anataka nini?
Yule mtoto amekuelewa.
Acha zako. Sasa hujanijibu kwanza.
Yule mtoto alikuwa anataka kukufahamu.
Kunifahamu?
Eh.
Nikiwa na nini?
Mimi sijui, yeye ameniambia tu nataka kukufahamu. Unajua kama binadamu unaweza kukutana nje hata kukusaidia.
Acha zako. Sasa amenielewa. Kwani kufahamiana ni shida?
Ah, hamna. Yeye mtu atoke from nowhere hapo aje.
Labda ananijua, lakini Hakuna
Mtoto amekuelewa. Sasa ingekuwa nakujua, sasa ingekuwa amekutafuta. Bwana ametafuta mimi.
Ah, wewe unafikiria mambo mengine bwana.
Ah, yule mtoto amekuelewa bwana.
Tuendelee na kazi bwana.
Roda, tazama nimepiga magoti kwa ajili yako. Hii yote ni kuonesha jinsi gani nakupenda Roda. Please, naomba unielewe.
Hivyo nikuulize, wewe unaenda kanisani kweli wewe?
Ndiyo, huwa naenda.
Na hivi nikuulize, kuna siku hata moja ushaipiga magoti huko kanisani kwenu wewe?
Hapana, lakini nimefanya hivi kwa ajili ya mapenzi.
Sasa usi ushamba huu. Badala uende ukapigie Mungu wako magoti huko unakuja kupigia binadamu wenzako magoti. Acha ufala wewe, mwanaume mzima unajidekeza dekeza hapa. Kapiga magoti kanisani huko.
Siogopi chochote kile Roda. Niko tayari kufanya chochote ili nikupate Roda. Wewe ndo mwanamke.
Nishakwambia sikupendi. Sikupendi na siwezi kukupenda.
Roda please, naomba
Kwanza moyo wa mapenzi sina. Chana mimi wanasumbua bure hapa.
Wewe mshamba mmoja, kimbia tu, ile ipo siku nitakushika tu.
Sister, mbona miayusho? Yule mtu gani anakukoromea? Alafu anakukoromea tu mbele yetu. We vipi?
Chana naye yule na mshamba wa kawaida tu.
Sister ambayo utatuingiza kwenye sita angalia, sita katuingiza kwenye shimo.
Shaambia chaneni naye yule mshamba wa kawaida tu, hawezi nishinda.
Basi asikusumbue akili.
Akikusumbua akili tuambie, tunaweza tukamharibu sura. Dakika yoyote tunaweza tukampoteza.
Chaneni naye bana.
Twende zetu.
Sepe huko.
Samahani. Samahani. Nilikuwa naomba unisubiri, niko na maongezi na wewe.
Sawa.
Habari yako?
Nzuri sana.
Naomba sabuni. Tunaweza kwenda? Samahani. Asante kwa kunisikiliza. Maana nilidhani huwezi toka huko dukani kote ukinisindikiza mimi.
Sasa mbona nisiweze? Sasa ongea na kusikiliza.
Mwenzako naitwa Jenny.
Najua mdogo wangu ashakwambia jina langu. Lakini mimi naitwa Master.
Oh, wow, Master.
Ndio.
Kuna jambo nilikuwa nataka kukuambia. Sijui kama utakubali.
Jambo gani? Niambie.
Nilikuwa nakuomba tuwe marafiki. Ila sijui mwenzangu kama utakubali.
Urafiki tu ama kuna jambo lingine?
Hamna lingine. Ni urafiki tu.
Basi sawa, kama ni urafiki ni sawa tu, nimekubali. Mbona nikatae?
Kwa hivyo umekubali?
Ndio. Nimekubali.
Basi asante.
Sawa.
Roda, unawezaje tembea na mpuzi kaa yule ili hali unajua nakupenda?
Wewe nani kakwambia natembea naye? Alafu wewe sinisha kwambia nikakukanya wewe. Mimi siwezi tembea na wewe. Sahau hilo kabisa.
Usiseme hivyo. Unaniumiza Roda.
Kuna lingine ama ni hilo tu? Manake nasikia unaniharibia muda tu hapa. Kama una maneno ya maana sema, lakini kama ni huo upuuzi wako, acha ubwege wewe.